Alexander TV for professional update.
On stage kwa niaba ya utambulisho wa event ya leo, watu wajue tuko hapa tunafuata kitu gani, ukiacha burudani na mambo mengine, ni kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa? Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oh yeah. Ni beautiful Saturday. Asante sana kwa Mosi, is your time.
Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby. Fire, baby.
Jameni, weekend ya kibabe usiyemtaka kaja.
Acha.
Nashukuru kupata nafasi hii ya kuweza kusimama na kutambulisha shughuli yetu ya leo.
Yeah.
Naamini kwamba wote tumetoka nyumbani, yapata sasa hivi ni kama wiki mbili tunasikia weekend ya kibabe usiyemtaka kaja.
Ni nani?
Ni nani?
Ah.
Kulikoni?
Aha.
Kunani?
Ni aje? Nasemaje? Asumani.
Hivyo naamini kwamba ni nafasi sahihi ya sote na waliobaki nyumbani kumfahamu usiyemtaka kaja ni nani.
Jamani, kuna mtabiri hapa? Kuna 10,000 hapa atakayetabiri kwamba hichi kitu ni kitu gani? Hakuna.
Wote tuko hapa, aliyetuleta ni taasisi ya Masifa Entertainment kama ambavyo tuliona kwenye aliko zetu.
Mabose. Yeah.
Masifa Entertainment ni nini? Ni taasisi ya kiburudani ambayo imekuwa na kazi kwa muda mrefu, na hiyo ndio imeandaa tukio la leo.
Asante.
Masifa Entertainment kwa sasa yapata miaka 6 toka imeasisiwa, na ndani yake mnazo shughuli za kiburudani ambazo tumekuwa tukizishuhudia mara kwa mara au tumekuwa tukisikia kwa muda mrefu.
Oh yeah.
Masifa Entertainment, Masifa Entertainment. Huyu ni taasisi ambayo imeshika watu wengi mkono wa Nyarugusu, tunifahamu way back. Imefanya kazi na wasanii wengi kwa muda mrefu toka miaka ya sanaa yetu inaanza kukua, na wengine tunawafahamu sasa hivi kwenye ramani ya muziki wa hapa nyumbani.
Oh yeah. Makofi kwa Masifa Entertainment tafadhali. Historia nzuri sana hii.
Lakini ndani yake akafikiria kwamba huu ni muda wa yeye kuja na brand ambayo kwa namna moja au nyingine labda ni utofauti wa mazoea katika miaka iliyopita. Hivyo kwa nafasi hii binafsi nitamkaribisha ndugu yangu Alexander, atasimama anifuate kwenye stage ili wote kwa pamoja tuweze kuifahamu Masifa Entertainment.
Makofi kwa Alexander leo. Oh yeah, watu wafanikiwa zaidi. Shout out kwake. Oh yeah.
Masifa Entertainment nimesema ni taasisi ya kiburudani ambayo imefanya kazi na sisi kwa muda mrefu na makao makuu yake ikiwa pale Uingereza.
Oh yeah.
Kwa leo imejisikia kushuka Nyarugusu na kuja kufanya kazi rasmi na wasanii au na sanaa ya Nyarugusu.
Yes. Oh yeah.
Ni muda sahihi, ndio maana nimekuja, kwa sababu anasema muda wa Mungu ndio wakati sahihi.
Oh yeah.
Ulikuwepo hapo kabla, lakini ilikuwa haijafika, na umefika muda sasa wa yeye kushuka Nyarugusu na kuja kushirikiana pamoja na wasanii au na sanaa ya hapa nyumbani. Kwa hiyo hii ni event yetu ambayo nimetaka kuja kuitambulisha, na tukaja na neno usiyemtaka kaje na tafsiri gani na usiyemtaka ni nani?
Yeah, yeah. Yes.
Ni kwamba neno usiyemtaka kaja au kwanza weekend ya kibabe ni kwa sababu tukio hili la leo inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kutokea katika engo ambayo tunakwenda kuizungumzia. Ndio maana tukasema hii ni weekend ya kibabe kwa sababu tunakwenda kufanya tukio kubwa ambalo labda haijawahi kutokea kwa siku za nyuma, lakini sio kwamba labda ndio utakuwa mwisho.
Oh yeah.
Mengi yatakuja kulingana na wakati utakavyokuwa ukisema.
Shout out sana.
Lakini usiyemtaka kaja ni nani?
Oh yeah.
Binafsi ningeomba kwa heshima hii nimpe ndugu Alexander, nafikiri pale kuna bana yetu ambayo nitaomba afungue pini ambayo imefungwa ili tujue usiyemtaka kaja ni nani.
Oh yeah, subiri kabla Alexander na mimi kumruhusu aende pale mbele. Oh yeah, nadhani kwamba tumeambiwa ni weekend ya kibabe, ni Jumamosi ya kibabe. Au sio? Na tukaambia kuna shughuli ambayo imetuleta hapa tulikuwa tuijui.
Ndugu Alexander,
Kwa heshima na taadhima, Alexander.
naomba kwa heshima yako ndugu yangu, nitakupa nafasi hii utufungulie ile bana ili tumjue usiyemtaka kaja ni nani kwa wakati huu.
Oh yeah. Oh yeah. Na mimi kama shuhuda.
Samahani kidogo, tunakuja wote, tunakuja wote, sorry kidogo.
Oh yeah, subiri, subiri, subiri. Taratibu. Kuna taratibu zake.
DJ pia utampa mic, yeye ataweza kutusomea.
Oh yeah, kuna taratibu zake.
Okay, nafasi kwako.
Oh yeah, naipeleka mic. Alafu zeni atatusomea kile kilichoandikwa pale. Aidha kinachosomeka pale.
Fire, baby. Fire, baby.
Misuka Entertainment.
Shosho. Shosho. Makofi tafadhali kwanza. Nataka kusikiliza makofi mengi sana.
Asante sana, asante sana.
Rosa. Tungeomba media kidogo ziwape watu nafasi pia waone. Yeah.
Pale tunaiona kwanza ni logo ya Masifa Entertainment ambayo chini yake wameandika jina maalum ambalo ni Masifa Entertainment. Lakini pia mwishoni wanamalizia na kitu kimoja. Nataka kusikia makofi kwanza. Please, makofi. Makofi tafadhali. Masifa TV. Makofi tafadhali. Piga kelele kwa Masifa. Rosa. Yeah.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru kwa nafasi hii, umetendea haki kama inavyofaa.
Shosho.
Oh yeah.
Jameni, usiyemtaka kaja, usiyemtaka kwa siku ya leo ni Masifa TV ndani ya Nyarugusu. Makofi kwa Masifa TV, makofi kwa Masifa TV.
Makofi. Okay, asante DJ.
Jameni, Masifa TV kama ambavyo tunafahamu, tumesema kwamba amekuwa akiburudisha au akisupport entertainment way back, na leo amejisikia kuja Nyarugusu na Masifa TV au tunasema TV online kama zilivyo zingine. Kwa hiyo tumeamua tukaita weekend ya kibabe kwa sababu kwanza tumekutana kama media na wasanii ambao ni entertainment wote kwa pamoja ili kuja kutambulisha kitu hichi.
Oh yeah. Okay.
Na Masifa TV kwa Nyarugusu inayo mipango gani? Hapa
Tutege masikio.
naomba kidogo utege sikio.
Oh yeah.
Masifa TV ndani ya Nyarugusu au kwa entertainment ya Nyarugusu inayo mipango kadha wa kadha ambayo tunataka leo tuitanabahishe mbele yenu ili kila mmoja atoke hapa akifahamu nini na nini kinachojiri kwa baadaye. Jambo la kwanza, Masifa TV kwa sanaa ya Nyarugusu inakuja kwa lengo la kuipa thamani sanaa na wasanii wake.
Oh yeah.
Tunaposema sanaa inazo segment ndani yake au inayo sekta.
Okay.
Tunao waigizaji, tuna wanamuziki wa kuimba na segment zingine.
Okay.
Kwa hiyo tunakuja kuipa thamani sanaa na wasanii wanaopatikana ndani ya sanaa. Kwa namna gani? Tunafahamu wote toka tumetoka na hapa tulipo, wasanii ni watu ambao wanahitaji matukio. Hivyo tunao mipango ya kuandaa show Masifa Entertainment au Masifa TV kuanzia sasa. Wewe msanii ambaye labda una tukio lako unataka kuliandaa, labda uwezo au fedha kwa ajili ya kuandaa tukio hilo hauna, Masifa TV inakukaribisha, njoo tukae mezani tuzungumze ili tuweze kusupport shughuli yako.
Oh yeah. Aha.
Tunafanya win-win situation, unapata nini na sisi tunapata nini katika harakati za kuhakikisha unafikia malengo ambayo unakusudia kuyafanya.
Ah. Makofi tafadhali kwanza.
Kwa mfano, kama kwa mfano Ndugu yangu Fighter alikuwa na EP.
Ah, tupewe nini sie? Oh yeah.
Masifa TV tuko tayari kusimamia utaratibu wa uandaaji wa shughuli yoyote namna hiyo, aidha show, uzinduzi na mambo mengine. Ili mradi tumekaa mezani, tumezungumza moja mbili tatu kwa maelewano, tunafanya shughuli kama kawaida.
Makofi tena tafadhali.
Fire, baby. Fire, baby.
Jamaa, tupewe nini sie?
Lakini pia Masifa TV na Masifa Entertainment.
Ya nini? Okay.
Tunafahamu Nyarugusu wasanii wote wana account YouTube asilimia 99.
Oh yeah. Okay.
Tayari tunalo soko la kuuza mziki.
Oh yeah.
Lakini
Alexander TV for professional update.